Maneno ya shamba ya Cheluget tumeita Cheluget. Tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale.
It is true. The government has met Isaiah Cheluget.
Kivipi?
A deceased person who died like 10 years ago.
Jesus!
Whatever president is talking is lies.
What are you saying?
Lies.
No.
Yani unasema nini?
Lies.
Maneno ya shamba ya Cheluget tumeita Cheluget. Tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo.
President Ruto is breaking every record. He even have powers to speak with ancestors. Like 2 days ago, he was in Narok and through a public rally attended by thousands of Kalenjins and Maasais, he claimed that the government made a deal. He talked with the Cheluget, a deceased person who died like 10 years ago.
Jesus!
And they have agreed that he will sell that land to the government, and the government will partition that land to the resident of that area.
Indeed.
Come again.
Indeed.
If a person goes mad,
I'm not a madman. I know what I'm saying.
If a person goes mad, we can declare him incapacitated. He cannot transact business on behalf of the government.
Wacha kunijibu, unanijibu kama nani?
Tell me why.
Kama umeleta kisirani utoke.
A president is claiming that he had a deal with a Cheluget, somebody who died 7 years ago. And now the family is out here crying that they never had such agreement.
Rais alipokuja juzi, alikuja akaongelesha watu, akasema ameongea na baba mwenye alikufa miaka 7 iliyopita. Na babangu amekufa. Hatujui wanafanya negotiation na nani kwa hii familia.
Kasongo yeye. Mombali nanga.
Ona ni uongo because sisi kama familia hatujapata ripoti yote, hatujui ni nani anaongea na rais.
I'm here to tell you right now, we don't care.
Ninashangaa kwa sababu mambo ya succession ya hii shamba ya mzee bado iko njiani, it is in process. And we are waiting to see who should be the administrator of this land.
So whatever president is talking is lies.
What are you saying?
Lies.
No.
Yani unasema nini?
Lies.
Kitu ninasema ninaenda kotini.
Hiyo si mbaya.
Kujua ukweli mahali iko.
Enda panga na wenzako, mpangane namna hiyo namna hiyo, alafu tuone.
It is true. The government has met Isaiah Cheluget.
Kivipi?
He may have died in 2017. But Cheluget has children, he has family, and so.
What are you saying? What are you saying?
And so.
What is he saying?
And so, anybody meeting Cheluget is true because the children are there.
Wow, very interesting.
There's been very detailed negotiation between the Ministry of Lands and Cheluget family.
Are you sure?
You can confirm Cheluget family is not an unknown family. Is a daughter in that family, Nancy Kirui, ambassador, is a high, very experienced public servant who worked in London.
In engagement with the government on this matter, and we have already made an offer to sell the land to the government to settle the squatters.
And continue.
This is a family that exists. So when the president in the African context says, I've met Cheluget, it means he has met the family.
Kabisa.
Sasa ni kama Kasongo amekuwa content creator ambaye ni clout chaser. 2 days ago Bwana Kasongo alikuwa Narok. Unakumbuka lile shamba? Lile shamba la nani? Cheluget Isaiah mwenye alikufa 2017. So our Kasongo claimed to have met him and talked, wakaelewana hiyo shamba government inanunua. Si unajua tulimuona mjinga wasi. Tunashindwa, how did you talk to Isaiah Cheluget na alikufa 2017? Kumbe jamaa ameongea na familia wasi. Ndio sasa sisi turopokwe, tuongee ujinga so that ukweli ikija kujulikana baadaye ati aliongea na familia, tukose what to say. Kasongo.
I'm not a madman. I know what I'm saying.
Wewe Kasongo, ukikosea kosea tu vizuri, ndio tukireact sisi tusionekane wajinga baadaye. Sasa tumekutusi alafu nakuja kujua ati kumbe uliongea na familia. So ungesema tu hapo nimeongea na familia ya Isaiah Cheluget. Sasa kuongea na Isaiah Cheluget na alafu but unajua Kasongo kuaminika ni ngumu.
Wewe.
Mbona huyu ambassador akuje 3 days later kuongea hiyo kitu? Ama aliitwa ndio akaongeleshwa? Ama after hiyo kitu imetajwa ndo familia iliamua ingilie ndani ndo akamit sasa Kasongo akaongea?
I will not try to defend myself.
Ruto mimi nikikutana na yeye nitamuoa sehemu zingine hata watu haweza kubali. Nitamuoa sehemu zake na watu hawatakubali.
Aya, salale. Salale.
Yo guys, how are you doing? This is KunguriComedian. Kunguri Comedian here. Yes. So, niko tu na vitu chache nataka kueleza saa hizi. Teke teke tu alafu mi niende. Ndio nikule lunch. Ndio nikule lunch. So, recently nili travel home. Nikiwa tu hapa CBD Nairobi before sijatoka nianze kwenda. Niliibiwa briefcase. Ni briefcase. Briefcase yangu iliibiwa. So vitu zilikuwa hapo ndani zikiwemo sasa kitu imefanya nifanye hii video, ikiwemo my costume ya comedy. Yes, that is kaka vest mnaona kwa hii picha. I don't need to explain much. Unaona hapo hakana mikono, yani hiyo kofia ilikuwa somehow. Yeah, so I'm just updating you that hizi ndo nimeupdate, ndo ndakuwa nafanyia content. You see the hat, brand new. Yes, ni brand new kweli. Actually, na ndani pia iko na kamaua as you can see. Let me just give. Yeah, that is how it looks. But since I'm not marketing that, I decided just to change it inside out so that I can wear it like this. And then I looked for a t-shirt. Then aka t-shirt unaona andika kona mfuko. So mkisahi wenye mnanitumianga pesa ya mkituma, nikatoa hapo. Jaribu saa hii uone, nikatoa hapo.
God have mercy upon us.
Yes. Si pesa mingi hizi vitu. I thank God. But mwenye aliiba hizo zingine, Mungu anakuona. Hujui hizo vitu mahali zimenitoa. Anyway, we have nothing to lose. We are moving forward. Thank you for watching. Let's meet in the next video. Boom.